Yo, mambo vipi? Ni Swahili Graphics na ni siku nyingine tena, na katika siku ya leo tunakwenda kujifunza namna ya kuchagua rangi, na katika tutorial yetu ya leo tutatumia techniques mbili ambazo ziko katika section moja ya color picker, ambazo hizi techniques mbili ni saturation lakini pia na value. Wataka kufahamu zaidi, tuende kwa pamoja. So katika siku ya leo tutatumia maneno haya hapo unayoona kwenye screen yako, na hili neno la kwanza tumetumia Swahili Graphics na font tumetumia Raleway, lakini pia tumeweka font weight ya black ambayo ni font nzito kuliko hizi weights nyingine zilizopo, lakini pia tumetumia font size ya 50 kwa ajili ya kuweka msisitizo zaidi, lakini pia rangi nyeusi kwa sasa. Na huku chini tumetumia font ya Raleway pia, lakini font weight ya regular ili kuweka msisitizo mdogo, na font size tumetumia 20, lakini pia rangi nyeusi kwa sasa. So moja kwa moja tuta highlight haya maneno yetu ya Swahili Graphics yote kwa pamoja, alafu utakuja katika hii rangi nyeusi hapa, na ukisha kufika hapo uta click mara moja tu, afu itakufungulia color picker. Color picker, unachohitaji kufahamu ni kwamba huku pembeni kuna kitu kinaitwa hue. Hue maana yake ni rangi. So kama unavyoona kuna nyekundu, kuna pink, kuna blue, kuna kijani, kuna njano, kuna orange mpaka nyekundu tena. Na kwa pembeni yake kidogo basi kuna sehemu ambapo tunaweza tukazivari hizi rangi saturation yake, lakini pia value. Sasa saturation ni kiasi gani cha rangi ambacho tunacho katika point fulani. So nikihitaji labda ni select rangi katika hii color picker yangu, mimi nita click tu kwenye mouse yangu mara moja tu kama hivyo pap, na utaona tayari kwa pembeni hapa imeniandikia new kwamba kuna rangi mpya ambayo tumeichagua, na rangi ya zamani ambayo ilikuwepo huku hivi ni hii hapa ambayo ipo kwenye current. So tunavyoongelea saturation tunasema kwamba ni kiasi gani cha rangi husika ambayo tumechagua, na hapa tumesema tumechagua huku rangi nyekundu. Unaweza ukachagua huku chini au huku juu kabisa. Nikichagua huku mwisho, basi namaanisha nina kiasi cha rangi yangu nyekundu kwa 100%. So nikisema nipunguze hii nyekundu, nitakuwa tu na click alafu na drag, na utakuwa unaona effects kwa hapa pembeni hivi kabla sijaachia. So mimi nitakuwa tu na click na drag kama hivyo, unaona zinabadilika rangi huku na inakuja mpaka nyeupe. So nikifika mpaka huku mwisho kabisa, basi ni kwa 0% nina rangi yangu nyekundu. So nitachagua tu nyekundu kama font color ambayo tutaenda nayo leo. Na kitu kingine ambacho tutakiwa kufahamu ni kuhusu value. Na value ni nini? Value yenyewe ni uzito au wepesi wa rangi fulani. So tukiwa huku juu kabisa, inamaanisha tuna rangi yetu nyepesi kuliko zote katika hii color picker yetu. So nikihitaji kuongeza uzito wa rangi, basi nita click tu kama hivyo, alafu nita drag chini, na kama unaangalia pale kwenye new utaona rangi inazidi kuwa nzito, na ikifika mpaka huku mwisho kabisa rangi yetu itakuwa nyeusi. So tukihitaji kuongeza value tunashusha chini, tukihitaji kupunguza value tunapandisha juu, tukihitaji kuongeza saturation tunapeleka kulia, lakini pia tukihitaji kupunguza tunapeleka kushoto kama hivyo. So tutachagua nyekundu kabisa huku mwisho, na ndio tutakayotumia kwenye font yetu hapa, alafu tuta vary graphics rangi yake kidogo ili kaleta mvuto zaidi katika content yetu. Na leo tutapunguza tu saturation ili kuonyesha mfano ya jinsi gani hizi techniques mbili zinaweza kukusaidia wewe kuleta mvuto katika content yetu. So tutapunguza tu saturation kidogo sana kama hapo, na tayari ukibonyeza okay tutacommit hapa. Unaweza ukaona tayari content yetu ni content yenye mvuto, na tumetumia rangi chache tu ambazo ni mbili, ambazo tumevary tu nyekundu na saturation variable yake. So ni hayo tu kutoka tutorial yetu ya leo. Usisahau kucheki tutorial zetu nyingine, na kama umependa tutorial hii usisahau kusubscribe, lakini pia kumwalika mwenzako pia kujifunza katika channel yetu. Usisahau kucomment na kulike. Nikutakia siku njema sana, karibu sana.